Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mshughulikia Rose, vitu ambavyo haviwezekani, vitu ambavyo haviwezekani, kwa sababu kuna tatizo moja hapa kati ya Nathan na Rose. Mara nyingi Rose amekuwa akimshutumu Nathan, kimwambia Nathan asimamie matibabu ya Rose, kitu ambacho hakiwezi kuwa kizuri. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, niombe serikali, nimefuatia kwamba kwa taarifa ni kwamba BASATA nao wanagoma kuingia swala hili, kujua kinachoendelea kule, kwa sababu kwamba Rose eti hakuwa na kibali. Lakini pia niwakumbushe waimbaji wa muziki wa Injili, kwa mujibu wa serikali inawatambua wao kama wasanii tu, Kwa lazima tu wakubali. BASATA ninasikia, ila viongozi wa BASATA mimi hawajanijuza hilo swala, wala sijasikia wakisema wao, lakini kwa kwamba inavyosikia kwamba hawataki kujihusisha na swala Rose Muhando kwa sababu aliondoka hana kibali cha BASATA. Na utaratibu wa BASATA, msanii yeyote aliyesajiliwa na BASATA ni msanii halisi. Unapoenda ng'ambo ya nchi, unapaswa kweli uende wapi? BASATA, uchukue vibali vya safari. Hata kama kule ukipata shida, ukipata tatizo, BASATA itawajibika. Lakini basi mimi niombe BASATA. Haya, yamkini kweli Rose hana kibali cha BASATA kula liko, naomba hilo swala siliangalie kwanza, tufungue ukurasa mpya, tuweze kwanza kumsaidia Rose. Rose au kwa sababu Tanzania kuna watu wengi, kuna wachungaji, wako ndugu, wako jamaa, wako marafiki wanaomfahamu Rose Muhando. Kwa hiyo akiwa Tanzania watapata huduma nzuri na za msingi. Na niombe Rais wa Tanzania Music Foundation Dr. Donald Kisanga na katibu wake Esther Joel wafanye hima, wadhibitishe majukumu yao kwa kumsaidia Rose Muhando. Kama wako Kenya, basi wafanye utaratibu Rose arudi Tanzania. Kwa hiyo tunacho chama kwetu wanamuziki ambacho kiko makini, umakini wao wamsaidie wanachama wao Rose Muhando ambaye yuko wapi? Yuko huko Kenya. Ndugu zangu waandishi wa habari, hayo ndiyo mambo yangu ya msingi ambayo leo nimewaitia ili niweze kuzungumza na nyinyi hayo mawili matatu. Lakini zaidi ya yote ni kweli Rose Muhando anaumwa na ni kweli yuko mahututi. Amen. Ni kweli. Pamoja na haya mambo, mimi niseme hivi, Mungu wangu hajakushinda kitu. Nitaandaa mkesha wa maombi ya kumwombea Rose Muhando. Mkesha huu utamjumlisha na mtu mmoja ambaye ni meneja wa Clouds, ili pia tuombe kwa pamoja, ili Mungu awasaidie wote. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuombe na lazima tuweze kutangaza. Na niombe Watanzania wote wanaobarikiwa na Rose Muhando wajitokeze. Ni lini na wapi? Nitatangaza tarehe na matangazo yataruka ili watu muweze kuja kwenye maombi haya. Rose Muhando ana mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu. Rose Muhando ameitangaza Tanzania mataifa mbalimbali. Kwa hiyo lazima tusimame wa Tanzania, wale wapenzi wa muziki wa Injili na wale ambao mliosaidiwa na Rose Muhando. Kwa hiyo niwaombe sana, lakini muda sio mrefu nitawataja viongozi wa dini waliomtaka Rose Muhando kimapenzi. Nitawatangaza wote. Narudia tena, mimi ndiye mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania, na ndiyo msemaji wa Rose Muhando. Na ninawaombe yeyote ambaye anayeibuka kumnyoshea mkono Rose Muhando ajipange vizuri kunikabili. Yeyote ambaye anayesimama kumnyoshea mkono Rose Muhando ajipange kunikabili. Kwa nini? Kwa sababu hakikisha njia zako ni nyeupe. Ukisimama tu kumnyoshea mkono Rose Muhando kwa kumtusi na kumdhalilisha.
Yao. Na ninaamini kwamba Rose Muhando hawezi akamwacha Yesu. Narudia tena, Rose Muhando hawezi kumwacha Yesu. Yesu ni yeye ndiye amekuwa ngao kubwa sana kwa ajili ya Rose na watu wengi sana ndani. Unajua sisi wa Kristo tuna upendo wa pekee ambao Mungu ametupa. Hakuna Mkristo ambaye ana upendo wa kweli. Waliopo labda tu yale Makristo wa uongo. Sasa na mtume na manabii wa Tanzania hawa labda hawana upendo wa kweli. Sasa mara nyingi hawaongei ukweli. Haleluya. Kwa hiyo nikwambie tu ukweli. Si mnaelewa pendo? Kuna mwingine mwenye swali angethibitisha. Hakuna mwenye ushahidi huo. Hakuna mwenye ushahidi kwamba Rose Muhando amerudi kwenye dini yake. Na kwambia hivi, Yesu nayemtumikia mimi ambaye ameniweka kuwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Rose Muhando hatarudi kwenye dini yake. Anaujua utamu wa Yesu jinsi ambavyo anamfariji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.